Heshima zote, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe, na wewe Mungu
Wa kuabudiwa,
wa kuabudiwa, Yesu wa kuheshimiwa ni wewe, ni wewe Mungu
wa kupewa sifa,
oh, kupewa sifa, Yesu
na
tukufu ni wewe, ni wewe, ni wewe
Mungu mwenye nguvu,
mwenye nguvu, Yesu wastahili heshima, heshima zote.
Wewe
nani kama wewe?
Utukufu ni wako Bwana Mungu wetu, tunakuabudu Mungu wa ajabu, Mungu wa ushindi, tunakutukuza Bwana Mungu wetu, tunasema asante Mungu wa milele.
wa kulinganishwa na wewe.
Inua sauti yako mwabudu Bwana, inua sauti yako anza kumwabudu Bwana, inua sauti yako anza kumwabudu Bwana, anza kumwabudu Bwana, anza kumtukuza Bwana, anza kulisifu jina la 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 Bwana.
Wa kuabudiwa. Shida alemona haleluya. Nani aliye kama na wewe Yesu? Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, wa kuabudiwa ni wewe Jehova. Tunakuabudu Mungu wa asubuhi ya leo, tunatukuza jina lako Jehova. Nani aliye kama na wewe?
Utukufu ni wako Mungu wa ajabu, utukufu ni wako Mungu wa ajabu, utukufu ni wako Mungu wa ajabu.
Mbingu na nchi zinajaa utukufu wako. Tunakuinua mahali hapo tena asubuhi ya leo, tunauinua mahali hapo tena asubuhi ya leo. Tunatukuza jina lako Bwana unayetawala mbingu na nchi.
Tunakusifu Mungu mkubwa,
Tunaliinua jina lako Jehova, wa mamlaka ni wewe Mungu, wa uwezo ni wewe Bwana, muumbaji Elohim ni wewe Bwana.
tunakuinua Mungu wa ajabu, tunalisifu jina lako Mungu wa ajabu, tunalisifu jina lako,
Tunakutukuza Mungu, sifa zina wewe Adonai, sifa na utukufu zina wewe peke yako, wa kuabudiwa ni peke yako Mungu, mwenye mamlaka na nguvu zote, mwema na mwenye rehema, ambaye fadhili zake ni za milele Bwana.
tunalisifu jina lako Mungu wa ajabu. Tunasema asante Mungu wetu Bwana, uhimidiwe Mungu wa ajabu, utukuzwe Mungu wa ajabu, uhimidiwe Mungu wa ajabu.
Wewe uliyetanda nchi kwa neno lako vyote vikaumbwa na wala havijabadilika Bwana.
Asante Mungu wa utukufu Bwana, asante Mungu wa ajabu, asante Mungu wa milele Bwana.
Usiku haijabadilika, mchana haijabadilika Bwana.
Asubuhi ya leo tunakuabudu Bwana, tunakutukuza Mungu wa milele Bwana, tunasifu jina lako Bwana, tunainua jina lako Mungu wa ajabu, tunatukuza jina lako Mungu wa ushindi.
Tangu ulivyotangaza vimebaki. Mbingu imesimama kwa neno lako, mbingu imesimama kwa neno lako, mbingu imesimama kwa neno lako, ardhi imesimama kwa neno lako. Baba, tunakuabudu Bwana, tunakutukuza mfalme wa amani. Acha tuinue jina lako tena, ambaye wewe ni chanzo cha uhai wetu.
Unatosha Mungu wa ajabu, unatosha Mungu wa ajabu, unatosha Mungu wa ajabu, unatosha Mungu wa ajabu,
Tunalibariki jina lako Elohim. Asante Adonai, Mungu wa uzima wetu. Asante El Shaddai, Mungu unayetawala nguvu zote. Bwana El Gibor ni wewe Bwana Elohim, uhimidiwe Bwana milele yote, utabaki Mungu.
unatosha Mungu wa ajabu, katika jina la Yesu. Asante Mungu wa ajabu,
Nani mwingine tumwabudu ambaye jina lake Bwana limeokoa mataifa yote, ambaye wewe ni vizazi vyote vinakukimbilia, ambaye wewe ni vizazi vyote vinakutumainia.
asante Mungu wa ajabu, asante Mungu wa ushindi, Mungu wa ajabu. Utukufu ni wako Mungu wa ajabu, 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 utukufu ni wako
Wewe uliye na maswali majibu ya watu wako, wewe unaijibu kila mwanadamu akujiaye Bwana. Wewe ni faraja yetu, wewe ni furaha yetu, wewe ni amani yetu, wewe ni majibu yetu. Tunakusifu Bwana, tunalibariki jina lako. Acha tukuabudu Bwana, acha tukuabudu wewe. Wewe si kama miungu, wewe ni zaidi ya miungu. Wewe mbele yako Dagoni walianguka, wewe mbele yako Maashera inaanguka, wewe mbele yako miungu ya kigeni inaanguka, wewe mbele yako shene zote minyororo inaanguka.
Mungu wa ushindi Bwana, Bwana wa ajabu, Mungu wa ushindi.
Kwa neno na kwa mashauri yako Bwana, vyote vimeumbwa e Bwana. Nyangumi na ndege za hewa wanakupa sifa, nyama za pori na wangani wanaotambaa e Bwana, yote jua na mwezi vinakusifu wewe Bwana.
Asante Bwana, asante Mungu wa uzima, asante Mungu wa ajabu, asante Mungu wa uzima Bwana, asante Mungu wa ajabu Bwana, asante Mungu wa ushindi Bwana.
Oh, asante Bwana, maana wewe wafalme na watu wanakuabudu Bwana, wote wanakupa sifa.
Utukufu ni wako Bwana, heshima ni zako Bwana, heshima ni zako Bwana, heshima ni zako Bwana, unatosha.
Matendo yako ni ya ajabu, matendo yako ni ya ajabu, matendo yako ni ya ajabu, upendo wako ni wa ajabu. Tunainama mbele zako Bwana, magoti tunapiga mbele yako, wewe ambaye umetuokoa kwa neema yako Bwana.
Asante Mungu,
Kwa amri yako tunasimama Mungu, kwa amri yako tunaomba na tunaita, kwa amri yako tunaenda kuona utukufu.
asante Baba,
Asante Bwana.
utukufu ni wako Mungu wa ajabu.
Nani aliye kama na wewe Bwana? Tunakutukuza Mfalme, tunasema asante Bwana.
Asante Mungu wa milele.
Wewe unatupa neema.
Tunasogea mbele zako Bwana Yesu, tunakushukuru.
Asante Mungu wa milele Bwana.
Asante kwa usiku ya leo, asante kwa neema yako umetupa Bwana.
Oh, asante Baba.
Tunalibariki jina lako Mungu Yesu.
Tunalibariki na jina la kwa Bwana ajabu, kwa hakika wewe, hakika.
Bwana tunakusifu. Asante Mungu wa uzima, asante kwa ibada hii ambayo ni yako Mungu na ni ya utukufu wako Bwana.
Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele.
Kishihira.
Mshangilie Bwana asubuhi ya leo. Bwana amefanya mema. Mungu ametenda katika jina la Yesu. Tunamuinua Bwana Mungu wetu ambaye asubuhi ya leo ametenda mema. Tumeuona mkono wake asubuhi ya leo. Tumeziona kazi za Mungu kwenye maisha yetu. Tumeziona kwenye asubuhi ya leo. Ndio maana tunasema asante kwa Mungu wetu ambaye ametujalia asubuhi njema nyingine, ambaye ametusaidia, ametubeba tangu tarehe 1 hadi tarehe 30. Bwana tunamshukuru kwa sababu wema wake umetufunika, kwa sababu wema wa Mungu umetufunika. Mkono wa Bwana umetubeba usiku na mchana, Bwana ametulinda. Ndio maana tuna sababu za kumshukuru na kumtukuza na kumwabudu. Hebu endelea kushangilia makofi yako. Mtolee Bwana sifa ya mikono yako. Mshukuru Mungu, mtukuze Bwana. Hatuna kile tunaweza kumpa Mungu zaidi ya kushangilia na kutukuza jina lake, maana ni Mungu anayekaa katika sifa na maabudu ya wanawake. Sande Baba yetu, sande kwa ushindi na neema, sande kwa ulinzi wako, sande kwa baraka zako. Utukufu ni wako na heshima tunakupa Mungu wetu, na sote tuseme amen. Asubuhi ya leo Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo utavuka mahali katika jina la Yesu, maana hii ibada Mungu atatenda makuu. Tunapomkaribisha mtu wa Mungu mara moja madhabahuni, endelea kushangilia zaidi ya kawaida. Tunapokaribisha mtu wa Mungu kwenye madhabahu, tukuza Bwana kwa mikono yako. Endelea kushangilia, makofi yako yanatangaza ushindi wako katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza tena kuongeza makofi kwa ajili ya yule Yesu.
Yes.
Tukibaki wima, tunaomba msomaji tukamatie kitabu cha Mathayo sura 7 mistari 7 mpaka 10. 7 7 mpaka 10. 2 wa Tesalonika sura yake ya 3 mistari yake ya 10. Matthieu 7 7 10 3 10. Amen. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila mtu anayeomba anapewa, naye anayetafuta anapata, naye anayepiga mlango anafunguliwa. Au nani katikati yenu kama mtoto wake akimwomba mkate atampatia jiwe? Au akimwomba samaki atamupa nyoka? Kamata mara moja 2 wa Tesalonika sura ya 3 mistari yake midogo ya 10. Amen. Ndiyo. Hata wakati tulipokuwa kwenu tuliwaagiza ninyi neno hili, kama mtu hataki kufanya kazi asikule chakula. Chapia Yesu makofi. Makofi kwa ajili ya Yesu. Amen. Kaa chini na Mungu akubariki. Unaweza usalimia wa kushoto wa kuume, watakie kila laheri, watakie baraka, wasalimie kwa jina la Yesu, watabirie mema siku ya leo ili Mungu awatendee mema. Na kuomba ukuwe nabii ya jirani yako, umtabirie mema na wewe.
Mtabirie mema. Kuna wakati mwingine atusubirie Roho aseme, lakini maneno ya kinywa yetu inafanya Mungu atende. Mtabirie mema ili Mungu amtendee mema. Sema amena. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru tena Mwenyezi Mungu anayetujalia neema na kibali hiki ya kuwa mbele yake asubuhi ya leo. Nashukuru pia Mungu kwa ajili ya uzima anatia juu yako ili tupate kuonana sote wazima asubuhi ya leo. Sifa zimrudie yeye. Tunaendelea na somo yetu inayosema maombi inayobomoa mlima. Tuliona mengi katika wiki wote mzima na ilikuwa pia baraka. Siku zile za kwanza tuliona ya kwamba maombi inaweza bomoa mlima ni maombi inayotembea pamoja na imani. Huku Yesu anasema kama mkikuwa na imani mtawaambia mlima huu uondoke ukatupe katika bahari. Ilisifitu katika shida unakuwa nayo uongeze imani, na hiyo shida katika kuomba kwako Mungu anaweza kuondoa mlima wako. Siku zingine tukaona maombi inaweza bomoa mlima ni maombi pamoja na neno la Mungu. Tuliona jinsi Yesu Kristo aliweza kuomba na kufunga siku 40, lakini maandiko nasema ya kwamba aliongozwa na Roho ende jikani kwenda kujaribiwa na shetani. Na alipoenda kujaribiwa, mjaribu akamtokea, lakini Yesu alitumia neno katika kusema na shetani, na kupitia neno ikaacha mjaribu aweze kumwacha, na Yesu akamshinda shetani aliyekuwa kama vile mlima mbele yake, na alimshinda ni kwa njia za neno. Sema amena. Tukazungumza tena ya kwamba maombi inaweza bomoa mlima katika maisha yako, ni maombi pia pamoja na mafungo. Hapa tuliingia mingi sana. Tukaona gisi ambako Yesu mwenyewe anasema ya kwamba wakati mitume waliweza kuombea mtu, mtoto mmoja alikuwa na pepo ya kifafa, walimwombea mara yote, lakini pepo haikuondoka. Lakini Yesu alipomwona akaanza kumwombea. Biblia inasema ya kama mara moja pepo ikaachilia yule kijana na kijana akarudia kuwa mzima. Mitume wakataka kujua, mwalimu, kwa nini sisi tuliomba lakini pepo haikuondoka? Mewekwa maombi yako moja, pepo iondoka, kwa nini? Yesu akawaambia namna hii haiwezi kutoka pasipo kufunga pamoja na kuomba. Sema amen. Pasipo kufunga na kuomba pepo hii haiwezi kuondoka. Inamaanisha mlima mingine katika maisha yako kusudi ipate kuondoka, shida ingine katika maisha yako kusudi ipate kukuachilia, inaomba uingie katika ngazi ya maombi pamoja na kufunga. Ni pale Mungu ataziondoa zile mlima katika maisha yako. Na ilifanyika jana, ilikuwa pia baraka. Sema amena. Na tukaona hali mbalimbali ama faida ya kuomba na kufunga ilikuwa nyingi sana, ilikuwa baraka. Na magharibi tukamalizia na sorte ama tipe mbalimbali ya mafungo na maombi, na ilikuwa pia baraka. Lakini siku za leo Roho alinipatia somo ili tuzungumze katika somo yetu kubwa inasema maombi inayobomoa mlima. Siku za leo pointi ndogo tunapenda kuongelea ni maombi pamoja na kazi. Sema maombi pamoja na kazi. Rudia tena, maombi pamoja na kazi. Ni tunataka kuzungumza katika asubuhi ya leo, na naamini itakuwa baraka katika maisha yako. Utajua katika maisha ya Ukristo ya kwamba Mungu wa mbinguni hakumbaka maskini wala mtajiri. Mwenye Mungu aliumba watu wawili, mwanaume na mwanamke. Kwa nini wamoja wakuwe matajiri na kwa wengine wakuwe maskini? Kwa nini? Wakati yeye peke Mungu hakumbaka maskini wala mtajiri. Kinachofanya wamoja leo wakuwa maskini ni parese, ni uvivu, ni kutokufanya kazi inafanya wengine wabakie wa maskini, na wale wanaotumika Mungu anawainua katika ngazi ya utajiri. Kitu cha pili utajua ya kwamba Mungu wa mbinguni hakuwake pur umaskini. Mungu apendake mtu akuwe maskini, kwa sababu ukiangalia hata mafundisho yetu tulianza, Mungu hakuumba mwanadamu siku ya kwanza. Mungu aliumba mwanadamu siku ya sita. Siku ya kwanza aliumba nuru, ya pili aliumba mbingu, ya tatu akaumba udongo, ya nne akaumba pia nyota, jua na mwezi. Ya tano akaumba nyama, akaumba vitambazi na vyenye kuruka ruka. Lakini siku ya sita akaumba mwanadamu. Kwa nini Mungu amuumbe mwanadamu siku ya sita na atangulia kuumba vitu tokea siku ya kwanza mpaka siku ya tano? Jibu ni kusema ya kwamba Mungu aliandaa vitu hivi vyote kwa ajili ya mwanadamu. Ndio maana alimfanya mwanadamu wa mwisho, akaumba vitu ambako vitakuwa kwa faida ya mwanadamu mbele mwanadamu atokee. Inamaanisha wazi ya kwamba Mungu hakuwake puru umaskini. Sema amen. Puru umaskini Mungu apendake. Kuna siku tuliongea hapa, baba yetu wa imani anaitwa Abrahamu. Biblia inasema ya kama alikuwa mtajiri sana wa mifugo, alikuwa mtajiri sana wa mali, alikuwa mtajiri sana wa dhahabu. Usifikiri kumtumikia Mungu ndio kuwa maskini. Umbalimbali kumtumikia Mungu ndio kutajirika na mbinguni uzima wa milele. Kutajirika kwanza kudunia na mbinguni uzima wa milele. Kuna siku Petro alimuuliza Yesu akamwambia, Bwana, tuliacha yote kwa jina lako, tutapata nini? Maandiko nasema kama Yesu kwa majibu akamwambia, mutapata mara mia katika dunia na mbinguni uzima wa milele. Na hakuna mtume aliyekufa maskini, wote walikuwa matajiri. Utajua utajiri walianzia siku gani? Tokea siku ya Pentekote, wale watu 3,000 waliamini jina la Yesu Kristo, wakamgeukia Yesu. Sadaka zote ambako walikuja nazo ili wazitoe katika temple ya Sulemani, maandiko nasema kama yote waliacha katika miguu ya mitume, na hapa utajiri wakaanzia. Ni kusema Bwana hakuwake puru umaskini. Sema amen. Sema amen. Paulo anasema na kanisa anasema hivyo ya kwamba kama vile nalivyowaagiza mbele na naendelea kuwasisitiza ya kwamba asiyetumika hastahili kula. Oro mtu kama akule ni kusema atakufa. Biblia inasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa. Baada ya kusema ombeni nanyi mtapewa, anasema tena ya kwamba tafuteni nanyi mtaona, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Au nani katikati yenu mtoto wake akimwomba mkate atampatia jiwe? Akimwomba samaki atampatia nyoka? Kama ninyi mlio waovu mnajua kupatia watoto wenu kile ambacho wanaomba, mara ngapi basi Baba yenu aliye juu mbinguni atakosaje kuwapatia zawabu nzuri wale ambako wanamuomba usiku kama vile mchana? Ni kusema kusudi Mungu ashanje maisha ya mwanadamu. Usibakie kwa kuomba tu. Baada ya kuomba kwenda fanya kazi ili Mungu akubariki. Shida leo kanisani watu wanafikiria kama vyote vinatokea katika kuomba tu. Na mtu unaona anaanza lia mpaka na kumaombi. Baba wewe ulisema ombeni utapewa. Wewe huku niko naomba maisha unibadilishie. Hapana, labuda kuelewa langaji ya Mungu vizuri. Ule aliyesema ombeni nanyi mtapewa, njoo ule alisema tena tafuteni nanyi mtapata. Kumbe usikamate neno tu kwa ufupi, memaliza frase yote nzima. Aliyesema ombeni utapewa ni ule pia alisema tafuteni utapata. Katika kutafuta ni pale Mungu atakubariki. Kuna vitu maombi inaleta na kuna vitu vingine kazi ya mikono inaleta. Usifanye confusion. Ukipenda vipawa vya Roho Mtakatifu, bakia katika kuomba hapa, vitatokea. Ukipenda miujiza, uombee watu wafunguliwe, miujiza ifanyike, ndoto zibadilike, katika kuomba vitatokea. Lakini katika pesa, kutafuta pesa au ukipenda pesa, inaomba utafute, inaomba ufanye kazi ili viweze kutokea. Sema amen. Sema amen. Utajua paka pale ya kama maombi ni msingi. Maombi ndiye subasema ku vitu vyote. Zaidi ya kuomba, kwenda fanya kazi ili uone majibu ya maombi yako kwa kazi ya mikono. Mungu wa mbinguni katika Agano la Kale alikuwa anawapatia, utajua pamoja na mimi, alikuwa anawashushia kwale wanakula, Hawakuwa wanafanya kazi yoyote. Aliwapatia mana wanakula, hawakuwa wanafanya kazi yoyote. Lakini kipindi chetu cha Agano Jipya, kwanza mbele fikia Agano Jipya, sawa aliingia katika nchi ya Kanaani, Mungu akamwambia Joshua ya kwamba unaingia na kabila 12 katika kabila 12 ya wana wa Israeli katika nchi naliyoapia. Sasa gawanyia kila sehemu, kila kabila uwapatie urithi wao kusudi wapate kutumika na waishi baraka. Mimi ningalikuwa pale ningeuliza Mungu, walituambia tutoke Misri twende Kanaani, huku Kanaani kuna jaa asali na maziwa. Kwa nini unatuambia unatusumete tena kwa kazi? Majibu ya Mungu ingekuwa kwangu kusema ya kwamba ni kweli nawaambia mtoke Misri mpande Kanaani, kuna jaa asali pamoja na maziwa. Hii asali pamoja na maziwa ni baraka zinazokuwa katika Kanaani. Mekusudi muvifaidie, inaomba mtumike kusudi ile baraka itoke kuwa yenu. Inamaanisha kuna vitu vingine kusudi uvipate, hata kama Mungu alikuahidi, tumika. Katika kutumika ni pale vitatokea. Kumbuka hata miujiza ya Yesu siku alipokuwa katika jangwa, wakati wa inafika jioni hakuna chakula. Maandiko nasema ya kama mitume wakamjia wakamwambia kama Bwana, sambaza watu, tawanyisha watu wakajinunulie chakula katika miji ya kando kando. Yesu akasema hawastahili kutawanyika, mnapasha kuwapatia chakula. Akasema chakula tunayo inakuwa ndogo sana na haitatosheleza kuumati ya watu. Lakini mmoja akasema kama kuna mtoto mmoja ambaye ana samaki miwili pamoja na mikate mitano. Maandiko nasema kailete ile samaki kwa Yesu. Wakati Yesu alipoibariki hii samaki ikazidishwa na mikate pia ikazidishwa, na baada ya mikate kuzidishwa na samaki, ni hapa watu walifikia kula. Ni kusema kusudi miujiza ianzie, ilibidi kwanza kukue kitu kama vile uanzilishi wa miujiza. Miujiza itatokea tu au hasard, mekukue kwanza alama ya kuanzia nayo miujiza. Nataka kukwambia kusema ya kwamba katika hiyo kazi uko natumika ni pale Mungu ataanza na wewe. Katika hiyo kazi kidogo uko nayo, na kuombea Mungu akuinue. Kama ilikuwa mikate mitano na samaki mbili, Mungu akabariki na wewe kwa ile kazi ndogo na kuwa nayo, Mungu akuinue na Mungu akubariki. Mungu akuinue na Mungu akutendee. Usidharau ile kazi. Kama hii mwaka Mungu atakubariki, kama utapata témoignage mwaka hii ni kwa sababu uko nafanya kazi kwa ile ile madogo uko natumika, na kuombea Mungu aibariki na aizidishe zaidi ya kawaida. Mungu aibariki na aizidishe zaidi ya kawaida. Kazi yako ibarikiwe, kazi yako ibarikiwe, kazi yako ibarikiwe, kazi yako ibarikiwe. Mwenye yuko na kazi atasema amena. Ule asiyekuwa na kazi atanyamaza tu kimya, jua ajue vitaanzia wapi. Mimi naambia mwenye kuwa na kazi ya kama katika hiyo kazi Mungu akubariki na akutendee mema. Kila ya heri unatafutaka katika hiyo kazi utaipata hii mwaka. Kila yote unatafutaka ndani ya hii kazi Mungu wa mbinguni akupatie nayo. Unatafutaka majengo katika hiyo kazi utajenga. Unatafutaka kujenga kupitia hiyo kazi, pamoja na neno nasikia mchana wa leo, asubuhi ya leo, hiyo kazi Mungu akubariki, hiyo kazi Mungu akuinue, hiyo kazi Mungu akubarikishie historia, hiyo kazi Mungu akutendee. Mimi nabariki kazi yako asubuhi ya leo. Hautaishia sheke kwa kazi yako tena, hautaishia sheke kwa kazi yako tena. Bwana ananiambia nikuulize, una nini katika mkono yako ili Mungu aweze kuizidisha? Oro naona katika mkono yako uko na kazi ya mikono, uko na kazi katika ofisi, uko na kazi mbalimbali. Na kuombea mchana wa leo, Mungu wa mbinguni abariki kazi ya mikono yako. Mungu wa mbinguni abariki kazi ya mikono yako. Kama ilikuwa moja, Mungu aifanye kuwa 10. Oh, sijue nani iko hapa. Kama ilikuwa moja, Mungu anaizidisha na kuwa 10. Ilikuwa 10 na kuwa 100. Ilikuwa 100 na kuwa 1000. Na itangaza asubuhi ya leo baraka kwa ile kazi yako ya mikono. Hakuna laana tena kwa kazi, hakuna uchawi katika kazi. Mimi naita wateja wa mbali wanakuja kununua biashara yako. Naita kaskazini, wateja watoke kaskazini wanunue biashara yako, watoke kusini wanunue biashara yako, watoke magharibi wanunue biashara yako, upande wote ine wakuja kununua biashara yako. Leo watakununua na utaamini ya kwamba Nalisikia neno, hii neno ikaniletea wateja kwa kazi yangu, ikaniletea wateja kwa kazi yangu. Kazi yako ibarikiwe, kazi yako ibarikiwe. Mungu akuinue kwa ile kazi, akupatie kibali kwa ile kazi, akuheshimishe kwa ile kazi, akupatie kibali kwa ile kazi. Na itangaza baraka ndani ya kazi ya mikono yako, na itangaza baraka ndani ya kazi ya mikono yako. Hautaona laana kwa ile kazi. Kama esheke ilikuwa jana, tunasema leo ni mwisho. Esheke ni mwisho leo. Kama walitia vitu vya kuogopesha wa client wasikaribia kununua biashara yako, moto inasambaza, moto inasambaza yote ya kuwatisha wa client, inateketeza yote iliyosimamishwa ili wa client wasikununue biashara yako kwa jina la Yesu Kristo. Tangu sasa unataka wewe peke utaanza kuchoka wa client, utaanza kuchoka wa client, kwa sababu Mungu wa mbinguni anainua kazi yako na anabariki kazi yako. Hautaishi esheke kwa kazi tena. Naitangaza baraka ndani ya kazi yako ya mikono, naitangaza baraka ndani ya kazi yako ya ofisi, naitangaza baraka katika chote ambacho unagusa. Mungu akibariki, Mungu akuinue na Mungu akutendee mema. Wewe hautaishi tena esheke, wewe hautaishi tena giza, bali baraka ya Bwana inafuatilia kazi yako. Neema ya Bwana inaongezeka katika kazi yako. Oh, somo ya leo nasema maombi pamoja na kazi. Hapa uko naomba na katika kazi utaona matukio ya maombi yako. Hapa ulikuja kuomba na katika kazi utaona resita ya maombi yako. Ni kweli ulikuja kuomba asubuhi, lakini katika kazi utaona mafanikio ya maombi yako, na utasadiki na kuamini ya kwamba naliomba kanisani na Mungu akanibariki katika kazi. Naliomba kiukweli kanisani na Mungu wa mbinguni akabariki kazi yangu. Acha Mungu akutendee mchana wa leo. Gisi tu unaamini, ivae mwili katika maisha yako, ivae mwili katika maisha yako. Uliona wengine walijenga, jua walifanya kazi, na wewe kupitia hiyo kazi utajenga mwaka hii, utajenga mwaka hii. Walikubaliwa jua walikuwa na kazi, na we mwaka hii unaenda kukubaliwa, unaenda kukubaliwa. Walikubaliwa, waliendelea, jua walikuwa na kazi, na we mwaka hii unaendelea katika jina la Yesu. Kwa njia za kazi yote unaokuwa juu ya moyo wako uipokee katika jina la Yesu. Kwa njia za kazi yote unaokuwa juu ya moyo wako uipokee katika jina la Yesu. Na anasema ya kwamba nitabariki kazi ya mikono yako. Acha kazi yako asubuhi ya leo Mungu aanze kuibariki, Mungu aanze kuizidisha, Mungu aanze kuitendea mema. Baraka zikufuate, baraka zikufuate, baraka zikufuate, baraka zikufuate, baraka zikufuate, neema ikufuate, mafanikio ikufuate. Mungu akuinue toka chini na upande juu kwa njia za kazi, kwa njia za kazi, kwa njia za kazi. Baraka zikufuate, baraka zikufuate.
Amina.
Sema napokea, sema napokea.
Napokea. Napokea.
Kaa chini na Mungu akubariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi Yesu azidishe samaki na mikate mitano, ilibidi kuanzie kwanza kuwa samaki. Ilibidi kwanza samaki kuwe. Presence ya samaki ikikuwa mbili, ni pale Yesu atazidisha samaki. Mikate ikikuwa tano, ni pale Yesu atazidisha mikate. Ni kusema kusudi Yesu akubariki, inaomba kwanza ukuwe na kitu katika mkono yako. Oro ile kitu mimi niko naiona, hukuja hapo uko shomere, hapana. Uko na kazi. Ni kusema kwa ile ile uko nayo, njoo Mungu ataanza kukuinua. Na nakutangazia usione esheke tena. Neno linalotolewa madhabahuni hapa inavunja ile esheke. Inayotolewa madhabahuni inavunja ile laana. Inayotolewa madhabahuni inavunja ile mikoshi. Inayotolewa madhabahuni inavunja ile esheke yote katika kazi. Sema amena. Petro alikuwa anafanya kazi, aliloa usiku wote mzima kuambua kitu, lakini ilipotimu asubuhi neno ikamjia. Kitu cha kwanza neno limwambia, unipatie chombo nihudumie. Petro akakamata chombo yake akapatia neno, neno ikatabiriwa katika chombo. Baada ya kumaliza kuhudumiwa, maandiko nasema ya kama neno ikamwambia, kamata makila yako uitupe kilindini. Sikia majibu ya Petro. Petro akasema, Bwana, nimeloa usiku wote mzima, sikuambua kitu, basi kwa neno lako nitalifanya. Maandiko nasema kama akakamata makila yake Akatupa kilindini, yani katikati ya bahari. Alipotupa makira katikati ya bahari, pale alipata échec usiku mzima. Kwa njia za neno, maandiko nasema akapata mara 100. Oro usiku ilikuwa échec, lakini ilipokucha asubuhi kupitia neno, échec ikageuka kuwa réussite. Natangazia mtu mmoja aliyekuwa anapitia échec, kupitia neno ya hapa madhabahuni, échec yako inakuwa réussite. Échec yako ni réussite. Na itangaza mchana wa leo, ni kwa njia za neno iligeuza échec ya Petro ikatokea kuwa réussite. Na mimi asubuhi ya leo kupitia neno la Bwana na kuambia wewe ni mubarikiwa. Échec yako inapotea, lakini réussite inavaa mwili kwa maisha yako. Échec inapotea, réussite inatokea kwa kazi yako ya mikono. Échec inapotea, réussite inatokea kwa kazi yako sijui ya ofisi. Échec inapotea, réussite katika kila domaine ya maisha yako. Yote utagusa tokea leo inaanza réussir, inaanza réussir, inaanza réussir, inaanza réussir, inaanza réussir. Utakapoona réussite utasema ya kwamba ni neno tu la Bwana iligeuza échec kuweza kuwa réussite. Haiko effort ime, haiko effort yangu, lakini kwa njia za neno échec ikatokea kuwa réussite. Na mimi naitangaza na kuitabiria mtu mmoja asubuhi ya leo, échec yako leo inakwisha na réussite inavaa mwili kwa maisha yako. Réussite inavaa mwili katika maisha yako. Wewe utatumika yote na itaitwa baraka. Uliona wengine wanajenga ukawaambia juu waliujenga, na kuambia na wewe kwamba katika mwaka wa 2026, katika mwaka wa 2026 Mungu anakuja kubariki kazi yako na wewe utajenga. Mungu anakuja kubariki kazi yako na wewe utajenga. Ulikuwa kumadogo, anakufanya kuwa makubwa, na anasema ya kwamba atakaye kuwa mwaminifu kwa madogo nitamfanya kuwa mwaminifu kwa makubwa. Kadiri tuliamini ni kazi yako kwa madogo, acha Mungu aipanue na iongeze kwa makubwa. Acha Mungu aipanue na iongeze, aizirishe kwa makubwa. We ni mubarikiwa, we ni mubarikiwa. Leo niko na kutangazia, leo niko na kutangazia, leo niko na kutangazia, leo niko na kutangazia baraka za Bwana zinapata nafasi kwa maisha yako, kwa sababu uko na subasuma, uko na bwanzio, uko na kitu ambacho Bwana alikuwa anatafuta na leo anaikuta kwa mikono yako. Acha Bwana aanzie pale na akupanue katika jina la Yesu. Acha Bwana aanzie pale na akubariki katika jina la Yesu. Wewe ni mubarikiwa, unainuliwa zaidi, unatendewa mema zaidi, unatendewa mema zaidi. Ulipotezaka heshima jua ukuwa na kitu, lakini kwa njia za kazi kitu kinatokea na heshima yako inarudia tena, na heshima yako Mungu anaenda kuirudisha, na heshima yako Mungu anaenda kuirudisha kwa njia za kazi yako, anaenda kuirudisha kwa njia za kazi yako. Pokea neema katika jina la Yesu. Pokea réussite katika jina la Yesu. Pokea réussite katika jina la Yesu. Pokea réussite katika jina la Yesu. Sema napokea. Kaa chini na Mungu akubariki. Haleluya. Ndio maana usijizuize tena kufanya kazi. Kwa sababu kazi yako hautaona tena échec. Sema amen. Hautaona tena giza. Naitangaza hapa katika madhabahu. Hii ni madhabahu ya Mungu. Na Mungu alitia neno katika kinywa changu ili nitangaze katika madhabahu yake. Na ukiamini inavaa mwili kwa maisha yako. Échec haiko pare yako tena. Réussite inavaa mwili kwa maisha yako. Utaréussir katika kila domaine. Utaréussir katika kila domaine. Napenda kuambia mtu mmoja hivi. Yesu akasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata. Akasema bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Napenda kuambia ule msomi au uko unatafuta kazi, ni kweli ushachoka kutafuta lakini hakuna mafanikio. Kadiri neno nasema bisheni mlango, gonga mlango na wewe utafunguliwa. Fasi yote utatia emploi, fasi utapeleka offre d'emploi, fasi yote mara ushakapeleka offre d'emploi na ukupataka majibu. Siku ya leo mbingu inaniambia nikwambie majibu yako inatokea. Watakuita na wanakuambia fasi ya kazi, kuja upite kwa interview na kazi utaanza tayari.
Fasi yote utapeleka demande, watakukubali wewe. Haiko effort yako, lakini ni effort ya Bwana anayesema bisheni mlango nao utafunguliwa. Fasi yote utatokee, batafungua kwa ajili yako, batafungua kwa ajili yako na utaitwa mubarikiwa. Sema amena. Tumika kazi ya mikono na baraka zitatokea. Mungu apata tupatie yake baraka ya kututisha. Mungu anatupatia baraka ambao tunaipokea na tunasema kama ni yeye anatubariki. Shetani anaweza kubariki watu wake, lakini anawatisha na kwa mwisho anawaua na kuwapoteza. Lakini baraka za Bwana, Biblia inasema ya kama hazichangamane na mateso. Mungu anapokubariki hautaona mateso kwa baraka za Mungu. Mungu anapokubariki hautaona mateso katika zile baraka za Bwana, na anaanza kukubariki wewe kwa njia za kazi yako. Sema amen. Unaona hivi tuko naomba hapa. Tunaweza kuomba Mungu, tunachoka na chakula moja maragi. Tunahitaji nyama. Tuko tu hapa tuone tu ng'ombe na shuka pale mama inaanguka. Inaanguka pale katikati yenu. Mtakimbia. Haiko vile? Mtakimbia. Ukuta ukimbia kule mlango mwingine anatokea kule. Pale pale mlango mwingine watu wataanza kufanya turu humu ndani, habajui batokee wapi. Sema amen. Hasa Mungu akaona sitapatiaka watoto wangu vitu ya kuwatisha. Kila mara wakiomba mimi nakifungua mbinguni. Wakitumika kazi na kiachilia kwa kazi. Pale watasema naliomba madhabahuni, naliomba kanisani na Mungu akanipatia kwa kazi. Sema amen. Njoo Mungu ule. Njoo Mungu ule. Mungu hatakuibia juu akupatie, atakupatia kupitia kazi yako. Sema amen. Atakupatia kwa njia za kazi. Na kama unapenda kudharaulika kwa hii dunia au hapa Butembo, uko na maisha ya kulomba lomba. Batakudharau, utasema kwa nini, utajuta kuzaliwa. Ukikuwa na maisha ya kulomba lomba batakudharau sana. Lakini ukikuwa na maisha ya kufanya kazi utaheshimika. Kuna heshima ya kipekee kwa mtu aliyetumika na kapata $100 na ule mtu ambaka aliipata tu mara kwa kusaidiwa. Ule aliyetumika anaheshimikaka kuliko ule aliyepewa. Na ndio maana maandiko nasema ya kama ukiangalia mtu akipewa, mkono ya ule aliyepewa inakuwa chini, lakini ule aliyemupa ndio mkono wake inakuwa juu. Kila wakati ukimupa mtu, ukipewa, uitike ukatale, ule aliyekupa anakutawala. Anakutawala. Sasa pahali wao utawaliwe, we tumika. Ukitumika anaweza kukupa kitu na wewe unamupa kitu chako. Pale hakuna kutawalana. Sema amen. Pale hakuna kutawalana. Katika kutumika kuko heshima ya kipekee. Kuna mbalimbali ya mwanaume mwenye kukaa kunyumba na mwanaume mwenye kwenda kutafuta na anarudia mara magharibi. Kuko heshima ya kipekee kuliko mwanaume mwenye kukaa kunyumba. Usitafute heshima kwa mke wako na ufanyake kazi, haitatokea. Anaweza kukuheshimia tu kiunafiki, lakini kama uko natumika na uko naingiza, hautamlomba heshima, yeye peke atakuheshimia. Sema amen. Shiriko nakwambia kweli. Usitafute heshima kwa mume wako na ufanyake kazi. Kuna wengine wa mama na kirda na pima. Bwana anaweza kutoka na sasa unatuacha haya, hakuna pima. Na pima mama. Na pima ya 500 francs unatuacha haya. Bwana anakuona kuwa mziko. Anakuona kuwa mziko na njoo heshima hakuna. Kama uko natumika, kazi yako itakumbia heshima kwa mume wako. Kazi yako itakumbia heshima kwa mume wako. Sema amen. Kuna wakati mwingine anaweza penda anakusikia sema uende, unaanza sema nataka kwenda kwetu. Na akikumbuka hivi vile unaingizaka kunyumba, anakuambia bakia pale, utaenda wapi?
Hakwambia ubakie pale tu juu ya mapendo, mimi anaangalia ukaenda vide tabakia. Nani atacombler vide? Presence yako ndio inacombler ile vide. Nalisemaka siku moja hapa, kuko mama moja alikuwa bibi wa autorité. Na bwana yake alikuwa anaingiza pesa kweli. Lakini ule mama hakuwa anajua gérance ya pesa. Alikuwa anakula pesa sasa vile bibi wa Krezer Mchimbaoro. Unaona Mchimbaoro anaingiza $100 leo leo inaisha. Anajua kesho tazama tena kushimu utapata zingine. Ule mama akakuwa consommer makuta hatari. Bwana alikuwa na mavantage za mingi za kuingiza pesa. Lakini mwanamke hakuwa anajua matumizi ya pesa. Alikuwa anaharibu pesa kila leo. Na anajua kama Bwana atatafuta tena zitakuya tena. Kadiri alikuwa anaendelea hivyo, siku moja Bwana akakufa. Oro Bwana njoo alikuwa na procurer nyumba kwa vyote. Bakamwachia salaire ya bwana yake panda 6 mois. 6 mois alikwenda kupokea salaire iko najilinda. Mais après 6 mois sasa salaire ilikatika. Banatia mtu mwingine kujina ya bwana yake ndio anaanza kupokea ile salaire. Ule mama akajikuta na kuwa mbele ya shida. Hajua afanye je. Viki hakuwa anajua kufanya kazi na maisha yanakuwa magumu kuyeye, akageuza Samueli yake kuwa kazi na heshima akapoteza. Un jour kiana moya akasema no, niko na pita no lemere ule. Sana alisikia kile kitu nikasikia buchungu sana. Mesa huyu mama tunamheshimiaka. Huyu mama tunamheshimiaka. Meleo juu bwana anakufa na kukosa kufanya kazi. Leo anajiexpose mbele ya banaume, anakuwa mbaraga yenye akuwaka na ile maisha baraka. Me kwa sababu hakujua cha kufanya kingine, akaona kama inaomba tu niache mwili yangu juu nipate gisi ya mimi kuishi na watoto. Kazi yako itakulindia heshima. Sema amen. Wengi wanazini leo, si kwamba walipenda kuzini. Wengi wanazini juu ya maisha. Anaangalia nifanye, sina kitu. Njia moja ya mfupi ni mwili tu. Njoo anajiexpose kuba garçon, anajiexpose kuba papa, na anapata magonjwa, laana, mikoshi inabakia kuyeye na maisha yake inaharibika. Lakini we hata kidogo uko nayo, mimi nakuombea Mungu heshimie ile kazi. Heshimia ile kazi. Heshimia zile kazi. Ukitoka hapa kwa mapambazuko kwenda kwa ile kazi, bakia pale. Na pale ndio Mungu atakuwa na kuona. Na pale ndio Mungu atakuwa na kuinua. Na pale ndio Mungu atakuwa na kubariki. Wewe usiyekuwa na kazi, ukiangalia kukongo yote mzima, kwa taarifa yako, vile yenye nakwaka vile commerçante ni vile ya Butembo. Kongo yote mzima. Hata kwa masomo tulisomaka banasema Butembo njo vile commercial. Itakuwaje vile commercial njo hapa na njo huko, me ubakie ucroiser bras, ubakie tu kuanza kuangalilia wengine au kulomba bengine. We mtoto wa hii ministere, iliomba Mungu afungue kichwa chako, akwambia kama katika kazi atabariki maisha yako. Katika kazi atakubadilishia historia. Ile uko unaona kubengine balipata ni juu balifanya kazi. Na we katika kazi utaipata ile uliona kwa wengine, itakuwa sehemu ya maisha yako. Sema amena. Na mimi nakuombea siku ya leo ni Mungu tu abariki kazi yako. Abariki kazi yako. Hakuna vya mikoshi tena kwa kazi. Buchai ya jamaa yako iko nile sans effet. Bulozi iko nile sans effet. Ukikuwa na magicien pembeni yako, yeye ndio atakimbia. Wewe hutakimbia tena. Ba magicien bataachilia, banaachilia kazi yako na wewe unaanza kuendelea katika kazi. Kila yote utagusa inaitwa kuwa baraka. Sema amen. Hakuna bulozi tena kwa kazi. Yote utatumika au yote ulitumika au yote utaendelea kuifanya inaitwa kuwa baraka. Bachawi batakuloka tena. Giza itatokea tena, lakini sikia, kinaweza kuleta giza katika kazi tena baada ya kusikia neno ni Mungu. Sema na mie ni Mungu. Mungu anaweza kuleta je giza tena kama alishatutangazia? Ni kusema katika hiyo kazi yako unapobarikiwa, jua kula pamoja na Mungu. Ambia wa kushoto, jua kula na Mungu. Umwambie wa kuume, jua kula na Mungu.
Kwa ile kazi yako kuko sehemu ya Mungu. Mungu akikubariki 10,000 francs, umletee Mungu 1000 francs hapa kwa madhabahu. Akikupatia 100,000, umletee na yeye yake kama sijue 10,000. Analomba moja ya kumi. Kadiri utakuwa nakula pamoja na Mungu, kadiri pia Mungu atakuwa anakubariki usiku na mchana. Sema amen. Na maandiko nasema ya kama msipofanya hivi, nitatuma alaye. Alaye ni pepo ambako Mungu yeye peke anamtumaka. Tunakemeaka giza kwa jina la Yesu. Sasa kama Mungu anatuma alaye, utamkemea kwa jina la nani? Kumshinda alaye katika kazi yako, kumshinda ule pepo ya kuibia kazi yako, ni kujua tu kulipa moja ya kumi. Yote Mungu atakubarikiaka ndani ya maisha. Jua kukamata sehemu ya kwanza, umletee Mungu sehemu yake. Ukimpatia Mungu sehemu yake, le reste na salia kwa mikono yako itakuwa baraka kwako. Sema amen. Na bengi banaharibisha maisha yao wakati mtu angali kidogo, angali na salaire ya kidogo, angali kamontaka kidogo, alipata 100,000, anaweza kuleta 10,000 francs kirahisi na anamletea Mungu. Mais akaanza kufika ma 10,000, anaangalia nitoshe $5,000 nimletee tu Mungu. Hata yeye Mungu anajua. Kumbe ndio pale unataka kuzika maisha yako pasipo kujua. Kazi yote unatumika, wewe unaweza kuifurahia, lakini kuna bengine bafurahia kazi yako. Na saba nashinda kufurahia, banainuaka vita katika hiyo kazi. Mekama kuna kula pamoja na Mungu, Mungu wa mbinguni anakuprotegeaka contre maadui ya kazi yako. Anakupiganiaka vita vya maadui vinavyoonekana na visivyoonekana. Ndio maana kila wakati Mungu akikubariki, jua kukamata sehemu ya Mungu unaleta kanisani. Jua kukamata sehemu ya Mungu unaleta kanisani, na baada ya kuleta kanisani, Mungu wa mbinguni atakuwa anabariki kazi yako ya mikono. Sema amen. Simama kwa miguu yako tuombe Mungu. Simama mahali ambako ulipo ili tupate kuomba Mungu asubuhi ya leo. Simama mahali ambako ulipo tupate kuomba Mungu asubuhi ya leo.